Uchawi ishindwe. Na vinywa zetu zinaweza laani na zibariki. Hasa ukisema aliyekuwa, kuna spirit inatembea tu hapa inakuwa sawa.
Amen.
Katika jina la Yesu utakuwa sawa.
Amen.
Katika jina la Yesu utakuwa sawa.
Amen.
Vile ambavyo vilipotea, analeta uregesho, analeta uregesho.
Amen. Amen.
Back na nimerudi hapa na Pastor na Maggy pia, juu niliwaambia lazima Maggy pia aombewe. So sikuwa nimekuja na Pastor at first juu alikuwa busy, singeweza kumtoa penye alikuwa, but now nimekuja naye, tuko naye hapa. So vile niliwaambia lazima tuhakikishe kwamba penye Clinton nako lazima Pastor pia aombe, juu alimwombea tu kwangu, hakuja kumwombea hapa kwake. Na pia saizi pia ni poa akimwombea tena, juu unasikia Clinton alisema ndio anaweza tembea kidogo, lakini nguvu ya kwenda mbali ndio hana. Na pia Maggy, niliwaambia Maggy pia she needs deliverance, eh? Lazima aombewe pia na Pastor, manake Celine pia ulimuona tu alikuja kwake. Mimi pia Pastor lazima tukuja kuniombea pia kwangu, manake mliona chenye ili happen, Celine alivamia kwangu. So bila kupoteza wakati, Pastor, huyu ndio huyu msichana unaona hapa, huyu ndiye anaitwa Maggy.
Oh.
So huyu ndiye alikuwa mke wa Clinton kabla hizi mambo zitokee.
Clinton.
So huyu ni Maggy, sister yake Celine mkubwa sasa. Yeah. So nimemleta hapa yeye pia angalau pia aweze kumwombea, manake chenye ina happen inaweza vile hiyo pepo imetoka kwa Clinton inaweza enda kwake, huwezi jua juu Celine amerudi.
Hapo ni ukweli.
Celine amerudi.
Oh, amerudi.
Huyo msichana, yeah.
Oh.
Alikuwa nyumbani na amerudi, na vile alirudi kwa huyu.
Oh.
Yeah.
Sasa unajua yeye ndio chanzo cha kila hii shughuli zote.
Mm. Mm.
Pia tutamwombea mahali atakuwa, kwa sababu anaweza enda ni kama mwindaji, akikosa akijaribu njia ashindwa, anajaribu hii.
Mm. Mhm.
Hii sasa pia lazima maombi imfuate mahali aliko.
Mm.
Kama kuna nguvu zingine za giza anataka ziendeleze, hii itazimisha na neno la Mungu.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Amen.
Mm.
Dadangu Maggy, habari yako?
Mzuri.
Ninafurahia sana kukuona na nimeelezea kwamba huyu ni mwenzako ambaye Mungu alikubariki naye.
Alikuwa mwenzangu.
Alikuwa mwenzako. Unajua, wacha nikwambie, kuna ile hali ambayo inaweza fanya ama mikono ya damu inaweza fanya aliyekuwa. Sasa wacha tufute jina aliyekuwa ambaye yupo. Katika Biblia ukisoma Zaburi, Methali 18 mstari mdogo wa 21 unasema ya kwamba na vinywa zetu zinaweza laani na zibariki. Hasa ukisema aliyekuwa, kuna spirit inatembea tu hapa inasema aliyekuwa ambaye si sasa. Lakini ukisema ni wangu, hiyo spirit inakimbia. Mdomo wa kulaani wa kubariki ni sisi wenyewe. Haleluya.
Amen.
Amen. Asante. Na ndugu Clinton, unaendeleaje kwa upande wako?
Mimi naendelea vizuri, nashukuru Mungu sana.
Asante. Amen. Hata naona afya imeanza kurudi kiasi, naona mpaka uko na utulivu, kiburi kimeanza kutoka kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa bila kupoteza wakati, neno la Mungu huwa lipya kila wakati na tunabidi tunamshukuru kila sekunde na kila dakika. Sasa vile niliwaambia nitakuja, nitaonana na kakangu nikuje, mimi ni maombi nimewafuata tu. Unasikia? Na mkaweze kumpenda Mungu na roho moja na mtendee katika kila hali yenu yote. Na muwe mnaombeana, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, Ya kwamba mstari mkubwa mlango wa 5 mstari 15, chapter 5 verse 15. Na maombi yale ya imani wakati tunayaomba tukiombea hata mgonjwa atapona na dhambi zake zitasamehewa. Amen.
Amen.
Maombi ya imani tu. Goze Mungu anaweza. Mungu anaweza. Hata awe mgonjwa kiasi gani atapona, na hata awe alitenda dhambi kiasi gani atasamehewa. Mama Maggy, unasikia?
Nasikia.
Roho Bwana na wani nasema kwamba unampenda mwenzako, lakini kulikuwa tuna shetani kidogo kaliingilia kati. Hello, unasikia? Na Biblia inasema Zaburi 18 hiyo 22 ya kwamba apataye mke amepata kitu kizuri. Dada Clinton, Ndio Clinton, apataye mke amepata kitu kizuri. Sasa iwapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni kitu kizuri, mimi na wewe tunani wanyaza pinga mpanga kama Mwenyezi Mungu? Hakuna. Sasa Mungu amedhihirisha kwamba wewe kwake uko kitu kizuri, umshike. Kuna mambo ambayo alikuwa anafanya lakini hakukuwa kwa kupenda kwake, kulikuwa kwa kupenda kwa dako Selina. Na najua unajua mambo yote yaliyotendeka. Yaliyotendeka. Sasa mimi kuwaona ni furaha sana. Sijui una jambo ambalo unaweza ambia meo kabla tujaenda kwa maombi?
Hakuna.
Hamna. Kabisa kabisa.
Hakuna.
Roho Bwana anasema kwamba unaficha roho Bwana. Hata kumwambia pengine ulimkosea, msamaha, vitu kama hizo nini nini, pengine ulikuwa unambeba kwa ubaya, ijapokuwa anakupenda, bado anakupenda. Pengine ulikuwa unamuona hivi na hivi.
Mambo ya mapenzi tulishaongelelea,
Oh.
hakuna venye mimi na yeye tunaweza rudiana. Tuweke tu ni Mungu alipanga hayo.
Mungu hawezi panga mambo mabaya.
Si babaya, si tuliamua tupeane wakati sasa.
Umpeana wakati. Lakini mimi nataka Mungu afanye mambo yake. Aingilie kati na sisi wanadamu tufuate tu sheria. Aingilie kati. Sasa amesema pataye mke apata kitu kizuri. Na itabidi mrudia kwa sababu umekuja, yani ukaweze kusikiza na mkaelewane na yeye. Haya, siwezi kuamua chenye mtafanya, lakini uamuzi na kuachia wewe. Na uamuzi wako uwe bora, uamuzi wa maana ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Umesikia dadangu Maggy? Mwenyezi Mungu anapenda na anapenda ndoa yenu hii. Yeye ndio mwanzilishi wa hii ndoa, si mimi. Yeye ndiye kila kitu. Si mimi. Na amefanya mpaka sasa mchawi anaenda kuaibika. Aliyekuwa anafanya huyu kaka aonekane mbaya. Aonekane si mtu wa maana. Amefanya yeye sasa anaenda kubadilika. Jina lake limechafuliwa katika kijiji kizima na mambo ya uasherati. Mpaka pia mama anahusika ndani. Jina lake limeharibika. Bila Mungu lingeharibika kabisa. Ndugu Clinton, Mungu anakupenda. Jina lako sasa ile uliokuwa unatenda, ulitenda katika hali ya kusukumiwa, lakini sasa uko katika nuru, umetoka kwa giza, unataka kuona vile Mwenyezi Mungu anataka kutendea. Na nilikuambia nyota yako ilikuwa imechukuliwa, imerudi. Kuanzia sasa utakuwa mtu wa maana, utakuwa mtu wa kuonekana, mtu wa kusikika.
Amen.
Kama nasema uongo, uliza kakangu. Yale alikuwa anatendeka kwake. Mungu amemuinua. Na upende maombi. Na kitu nataka kukuonya, ukitaka uangamie, tafuta wale wahubiri ambao wanasema toa pesa wakuombee. Biblia inasema kwamba alipeana bure na sisi tutoe bure. Huyo badala kutoa pesa, toa fungu la 10 kwake Mwenyezi Mungu. Piga magoti, jiombee, kwa sababu imani yako wewe mwenyewe itakuponya. Si ya mimi mchungaji, si ya kaka, si yako mwenyewe. Toa fungu la 10, patia kanisa, ambia Mwenyezi Mungu ABCD. Jadhari sana wachungaji waleta shilingi 500 ni kuombea hiyo shida ziende. Umesikia? Kwani wakati Yesu alikuwa anatenda miujiza akiponya, alikuwa analipa nani pesa? Sasa alikuwa tuna imani pekee ilikuwa inafanya anatenda miujiza na watu wanapona.
Asante. Sasa nataka tupige magoti. Tusimame, tusimame, tusimame. Naona kwa nguvu, tusimame. Tukaweze kuita Mwenyezi Mungu na tuombe kama familia ili Mungu atende mambo yake. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, kweli tawala maisha ya. Nimekubali, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, Mungu wetu, nimekubali Bwana, tawala maisha ya. Oh, tawala watoto wangu, tawala na mke wangu, tawala na mme wangu. Nimekubali Bwana, nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, tawala kinywa changu, tawala mawazo yangu, tawala na nyumba yangu. Kweli nimekubali Bwana Mungu wetu, nimekubali Bwana, haleluya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Asante Yesu, asante Yesu. Kaka Clinton, hebu nipatie mkono. Asante Yesu, asante jemedari, nipatie mkono. Nipatie mkono. Kaka mshike mkono. Hey, Clinton. Imani yako, imani yako, uwe na imani ya kutosha. Usirudi nyuma na usitingizike kamwe. Asante Mungu Baba. Mungu wangu, Mungu Jehova, Mungu wetu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu uishie milele. Ni wakati mwingine Bwana wa Bwana tunakushukuru tukisema ni asante tena Bwana. Imekuwa ni mchana mwingine Mungu Baba, tunazidi kuomba nguvu zako na zikaweze kutulinda na zikakutetea Mfalme Falme. Nachukua dadangu Margaret na ndugu yangu Clinton na weka mbele zako Bwana, ukaweze kushughulika katika maisha yako Bwana. Naomba Mungu Baba, nikitaka msaada utoke kwako Mfalme Falme.
Yes.
Wao ni wanadamu na hawana mamlaka juu ya maisha yao Mfalme Falme. Wewe ndiye Mungu uliye na mamlaka ambaye inataka uwatetee Bwana Bwana.
Ndio. Oh yes.
Wamekukimbilia kwako ili wasije wakaaibike milele Mungu Baba. Wamekimbilia kwako wakijua wewe ni mwokozi wao Bwana mabwana.
Oh.
Ukazidi kuwapa nguvu na kiu na hamu ya kutafuta neno lako Bwana. Usiwafishe uso wako Mfalme Falme. Usiwaibishe tena Mfalme Falme. Nasema ni asante Bwana Bwana. Nguvu za giza zote nazikemea katika mwana zikaweze kushindwa. Nia mbaya wanadamu katika nyumba hii Mungu Baba ikaweze kushindwa.
Shindwe. Shindwe.
Nasema ni asante Mungu Baba.
Asante Yesu.
Nakemea nguvu za uchawi. Hey. Hey. Selina, Selina, Selina. Nakemea nguvu za uchawi, nguvu zile ambazo Mungu Baba dada Selina alizonazo Bwana, na haribu mpango yake ikaweze kushindwa. Madawa maliza, madawa maliza, uchawi choma, uchawi choma, uchawi choma, uchawi choma.
Shindwe. Maliza. Maliza Yesu. Choma Yesu. Choma Yesu. Choma Yesu.
Uko Mungu mwaminifu, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe.
Choma Yesu. Ndio Yesu. Ndio.
Ona kienia nyumba hii, onekana Bwana Bwana, ukasimamisha imara, ukatawale Mungu wangu.
Ndio.
Unastahili Bwana, unastahili Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Ndio.
Ninakulilia wakati huu, usiniaibishe kwa neno lako, usiaibishe ndugu yangu Clinton, usiaibishe dada yangu Margaret, usimwaibishe Bwana, usiaibishe Bwana.
Oh Yesu. Ndio Bwana.
Mipanga wanadamu yote, wahali walienda kwa uganga, hali mbaya, nguvu za giza, nasema
Yes. Ndio. Oh Yesu. Katika jina la Yesu.
asante Yesu, asante Yesu, asante.
Asante Yesu.
Clinton, Clinton, usifiche Bwana Mungu wako, roho ya Bwana usifiche.
Yes. Ndio.
Je, sehemu yako ya siri iko sawa? Katika jina la Yesu.
Sana iko tu lakini ilipotea kidogo, ilipunguka.
Ilipunguka.
Nikaa iliingia kwa tumbo hivi, yani ni ndogo sana.
Katika jina la Yesu. Roho Bwana anasema amekufungua. Kwa muda mfupi utakuwa sawa.
Amen.
Katika jina la Yesu utakuwa sawa.
Amen.
Katika jina la Yesu utakuwa sawa.
Amen.
Vile ambavyo vilipotea, analeta uregesho, analeta uregesho, analeta uregesho.
Amen. Amen.
Kila kitu sasa analeta uregesho. Afya yako inaleta uregesho.
Amen.
Hali ya umaskini sasa imeenda, utajiri wako unaleta uregesho.
Amen.
Nasema ni asante. Na wacha Mungu Baba akatendewa. Kila kitu kinaenda kwa mara mbili mbili. Everything is going to be double double. Your life is going to be double double.
Amen.
Your richness is going to be double double. Your health is going to be double double. In Jesus' name.
Amen.
Your marriage is blessed.
Amen.
Is going to be blessed. You are going to be blessed with kids. Hallelujah.
Amen.
Utakuwa wa maana sana. Watoto wako watakuwa kama wake Ayubu, watoto wa maana watakuwa kama wa Ayubu, wa kupendeza. Nabomoa nguvu za giza, nagomoa mahali ambapo mkojo ambapo ulikojoa, huo udongo ukachukuliwa, udongo huo ukapelekwa kwa waganga, udongo huo ukapelekwa kwa mganga ili ukaweze kumaliza katika hali ya kiume. Nakemea, nakataa, naharibu chawi, naharibu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Na wacha wachawi washinde na kazi zao, na wacha wachawi washinde na kazi zao.
Yes.
Yes.
Regesha ume huyu kaka Bwana. Mungu Baba regesha, Mungu Baba regesha, Mungu Baba regesha, Mungu Baba regesha, Mungu Baba regesha.
Yes. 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 Yes.
Rejesha.
Wacha Bwana, Bwana ulisema kwamba twende duniani tukazane, Mungu wangu.
Yeah.
Je, Bwana mabwana, iwapo atakuwa jinsi alivyo, je, Jehova Jire atazaa namna gani? Umpe nguvu, umpe nguvu, ukamregeshe Bwana. Nami nasema ni asante. Wacha Bwana ufanyike vile ilivyokuwa katika andiko, na ukasema kwamba wawili watakuwa pamoja. Bwana, ingilia kati ya ndoa hii, ukatende mambo yako. Ingilia kati, ukatende mambo yako, ukatende mambo yako. Amani Mungu Baba na ikazidi kuwa, upendo jemedari ukazidi kuleta, uonekane Bwana katika hii Bwana, wanapoendelea kuishi, watakapoelewana Bwana, ukawatawale Bwana. Ibilisi Mungu Baba. Maggy, kuna shangazi yako ambaye hakuwa amefanikiwa mkamzika kwenu?
Ndio.
Asante Mungu Baba. Huyo shangazi si ndiye alikuwa anaitwa jina lako?
Mm.
Katika jina la Yesu. Hiyo jina inatakana ukemee, liwe jina la Kristo. Hilo jina Maggy anakufuata kila wakati, anasema na mimi nilikuwa namna gani nikawa nikazikwa kwetu, lakini huyu aliyechukua jina langu, huyu anayeniita shangazi akachukua jina langu, ni vipi anakaa katika ndoa? Hataki huyo shangazi yako ya kwamba ukaweze kuoleka. Ndio kila wakati hata shilingi 5 zilikuwa zinaleta hazikuwa zikileta amani kwa nyumba. Mnagorovishana kwa kitu kidogo sana. Shangazi yako alikuwa anataka uende uzikwe vile alivyozikwa hapo. Lakini kuanzia sasa wewe Maggy, mtu aliyekufa hauna mamlaka na uhusiano na mtu aliye hai. Jina lako liweze kushindwa, nguvu zako zishindwe, nguvu zako zishindwe, nguvu zako zishindwe.
Amen. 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 Shindwe. Shindwe. Amen.
Kama ulikufa katika njia ambayo haikueleweka, utokomee katika jina la Yesu.
Amen.
Uache kusumbua watu walio hai, ukaweze ukaenda kuchomeka na hilo jina lako, ukazende kuzimu na hilo jina lako.
Amen. Amen. Amen.
Hauna mamlaka katika dada yangu huyu, hauna mamlaka, hautamfuata tena, hautamfuata tena.
Yes.
Nakemea, nakemea mambo yako we Maggy uliyeitwa huyu, nakemea nguvu zako, nguvu zako naziharibu,
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
naziteketea, naziteketea,
Amen.
Kwa jina la Yesu.
naziteketea katika jina
Teketee.
Jina la Yesu.
la Yesu Kristo. Hauna uwezo wema. Ulikufa hauna uwezo, ulikufa hauna mamlaka, na kuambia kwamba katika jina la Yesu kazi zako zote zimeshindwa. Nasema ni asante, asante Mungu Baba, asante Bwana Bwana, asante kwa kutuonekania, asante kwa kutenda mema.
Mm.
Najua Bwana Bwana tumekiita na Bwana umesikia ulivyosema katika kitabu chake Yeremia 33 mstari ya kwamba tukuite nawe utaitika na utatuonyesha mambo ya ajabu ambayo mwanadamu yoyote hawezi akayajua na kuyaona tena. Najua Bwana unataka kutuonyesha mambo ya ajabu ambayo inafurahisha nafsi zetu na akili zetu na maisha yetu. Nami nasema tuomba machache kama wanadamu na utende kama Mungu, kupitia kwa jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu naomba na kuamini.
Amen.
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 Mm.
Asante Yesu. Wacha Mungu akuonekanie Na uwe na amani kakangu, uponyaji ushaupata tayari.
Pastor.
Amen.
Auone siku natembea hivi, usikii saa hii.
Hiyo ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Mungu tunayemwomba huyu si Mungu aliyevaa kinyasa, ni Mungu anayejibu wakati huo.
Nilikuwa naweza fanya hivi raf.
Sasa unaona eh? Na usinishukuru mimi, usinirudishie shukrani, rudisha shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Yeye ndio wa kila kitu, afya yako yeye ndiye anaijua.
Amina. Nasikia vizuri sasa Pastor, nguvu zimerudi. Kiuno iko sawa, lakini sasa hiyo pande ingine ndo bado.
Asante. Haleluya.
Ile ingine ndo bado.
Ameweza kila kitu, kila kitu kwake. Hakuna jambo gumu ambalo yeye huwa linamshinda. Maisha yake itakuwa sawa, na muda tu kidogo utakuwa jinsi inavyotakana. Hata mama atafurahia.
Hiyo itarudi.
Utakuwa sawa.
Amen, amen.
Asante, asante
Amina.
Asante sana Pastor.
kaka. Pia mimi nakushukuru kunileta hapa, hata umefanya wenzangu nimekutana nao na ni furaha ndani ya moyo wangu wakati tunaye.
Mimi pia nimefurahia vile nimeona umetusaidia.
Amen, amen,
Umesaidia Clinton pia mpaka sasa hizi tunaweza simama naye kama vile sisi tumesimama hivi.
amen. Na dadangu Maggy, hii mambo ya kujiuliza kwamba ilikuwa namna gani, why me, mbona mimi, hiyo achana nayo eh? Achana nayo mpaka inafika wakati sijui niende nijinyonge ama namna gani, uachane nayo. Shangazi yako tumeachana naye kabisa, utakuwa salama. Sasa uanze kupiga hatua ya wokovu mbele mbele mbele, ukiuliza Mwenyezi Mungu lilo jema akutendee, lile ambalo unaona si jema akakuondolee. Ndio maana unaona Mwanzo 3 napenda sana wakati alisema kwamba aliona nuru ni nzuri na akatoa giza ndani akafurahia. Hasa wewe yale mazuri atafurahia uyatende, yale mabaya mwambie nisaidie kuondoa haya mabaya, haya mabaya. Umesikia? Asante na ukaweze kubarikiwa kaka. Nashukuru.
Sisi pia tunashukuru pia.
Kidogo mchungaji, niko na kitu kidogo hapa.
Na asante sana.
Kidogo tu. Si kwa nini, yani sadaka, nilikuwa na yani kushukuru Mungu, kwa ajili ya kushukuru Mungu. Fair, unaweza tembea, unaweza panda gari. Nashukuru, naomba tu, nashukuru Mungu kwa hii. Tafadhali tu basi, tafadhali.
Kaka, wewe uko mgonjwa, lakini sasa mimi niko hai, niko na afya.
Asante sana Pastor. Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Kwambia nasikia nzuri.
Asante Mungu Baba, na kushukuru Bwana. Ona kakangu ametoa sadaka ili kazi yako ikaweze kuendelea, ili kazi yako Mungu Baba popote itapoenda ikaweze kuendelea. Na ukasema ametimiza andiko ya kwamba ile nyumba ambao ukikaribishwa, ukiingia ukikaribishwa, ukaweze kuitawala Bwana, na ile ambao atafunga mlango Mungu Baba asipokukaribisha ukanyage vumbi hapo Bwana. Bwana, nami nasema ni asante, asante kwa sababu umungu mwema, umungu wa baraka, umungu mwaminifu Bwana, ukamuongoze ukamlinde katika jina la Yesu Kristo ambaye kuamini.
Asante. Amen. Asante.
Dada, wasiwasi ondoa. Na mimi nataka nikubariki. So umesikia? Nakubariki ukaweze kutafuta chumvi, sukari, chochote kile. Na Clinton, usimguze. Eti baraka wa pastor amekubariki namna gani?
Siwezi.
Unajua tunakuaga hivyo. Mimi nashukuru. Na mtazidi kuwa baraka. Na kila wakati mkinihitaji mtapata kakaangu huyu.
Amen. Amina.
Ananijua vizuri sana, ndio kuwa kila wakati anakuja hapa hivi, ananitafuta, tunasemezana naye na mambo itakuwa sawa.
Amina mchungaji.
Asante.
Asante sana Pastor.
Amen.
Na tunashukuru sana kwa umetusaidia sana, umeokoa hii familia, na familia ya Maggy na pia Clinton.
Amen. Amen.
Umemsaidia na saizi naona Clinton sasa ana gain ile energy yake ya kitambo sasa. Niko sure.
Inaenda kuwa nyota huyu.
Amen.
Niko sure by the end of this week Clinton hata huko nje unaweza mpata hata akikimbia huko.
Sasa.
Niko sure tunaamini hivyo. So bila kuna jambo maybe kuna mwenye kuna jambo hapa Clinton.
Maggy, ukiwa na jambo unaweza ongea.
Niko sawa.
Uko sawa. Nafurahia kuwa sawa.
Clinton kuna jambo?
Mimi nataka tu kitu ya kwanza. Though Maggy wakati mmekuwa hapa hiyo ya kwanza kabla mchungaji akue nimemsamea, lakini shingo upande juu nilikuwa naona jina yangu imeharibika, lakini saa hii nasikia nikaa niko huru.
Mi Maggy sina maneno na yeye, hata mama Maggy kina Celine, nimesamea kila mtu na naomba pia wanisamee.
Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu.
Wale wenye bado pia uko kwa mtandao, uko kwa social media, uko YouTube pia naomba pia wanisamee tu.
Mm.
Nimechange. Na pia nashukuru Mungu kwa kuwa venye nilikuwa nahisi ile siku kabla niombewe na venye nimehisingi mkiwa hapa na venye nahisi saa hii ni tofauti sana.
Mm.
Kama saa hii nilikwambia nilikuwa na mgongo nilikuwa imekataa, nilikuwa nguvu zilikuwa zimerudi lakini mgongo ilikuwa imekataa.
Mhm.
Sasa akiomba sasa nikasikia mgongo imerudi.
Mm.
Lakini sasa ile nini ndo bado. Hiyo sehemu nyingine ndo bado.
Utakuwa sawa. Na kitu ambacho nataka kushauri ni kwamba wakati unatoa msamaha, wacha uwe msamaha kutoka ndani ya moyo wako, ndio utabarikiwa. Sio msamaha kutoka tu kwa mdomo ili ukaweze kufurahisha mchungaji, mkeo, ndugu zako. Hapana, wacha wakasirike, lakini tokako ndani ya moyo wako lifanye kazi. Unaweza, kuna mtu sasa mbweha wadogo wadogo hao, Mbweha wadogo wadogo hao. Wimbo ulio bora likuwa na kuambia, wimbo ulio bora 2:15 inasema, na tung'oe hao mbweha wadogo wadogo ambao wanataka kuiba mizabibu yetu. Hao mbweha hao tuwang'oe. Marafiki, unaona anakuja anasema, ukimwambia nimemsamea mtu fulani, unaona anasema ah, huyo anakubeba ujinga, usimsamee. Achana nao, huo tuwang'oe, tuwang'oe ili mizabibu yetu inawiri na itupatie matunda. Ukampende mkeo, naye Maggy akaweze kupenda. Tuwe na kitu kama hicho.
Alafu mchungaji, kitu ingine, mi before sasa nikuwe hii hali nimekuwa kabla niombee, nilikuwa nafanya mambo kwa mtandao.
Amen. Yes. Amen.
Ama acha naweza nitakuja kanisani hiyo tu wakati wake, uniombee pia uweze kunibarikisha hiyo kazi juu hiyo ndo talanta yangu iko pale pia, nikifanya pia nifanye iweze kunisaidia na pia ikuwe pia na utukufu fulani, iweze kufundisha watu utukufu wa Mungu pia.
Amen.
Ndio.
Unajua mtu akichukia boma fulani huwa anachukia na waliomo wote. Sasa wakati ule mtu anakutafuta kiafya nini nini, kazi zako zote pia huwa anafunga. Hataki uendelee ili uonekane mbaya, uwe mtu wa kuomba omba. Sasa hiyo yote Mwenyezi Mungu amemaliza hiyo yote. Utakuwa sawa na utakuwa utaajiri watu watakufanyia kazi.
Amen.
Utakuwa wa kuajiri watu, wewe utaajiriwa. Hivi karibuni tu Mungu ataenda kuinua kuweka katika hatua ingine. Nyota yako ameiregesha tayari.
Amina.
Amen. Amen.
Sawa, sasa Pastor,
Amen.
sijui nitasema nini, lakini kuna umesema mambo na mke na bwana, lakini hawa bado waliamua kujipea break.
Break.
Yeah.
Oh.
So unajua huwezi force mtu, huwezi lazimisha. Hawa ni wenye walikuwa kwa ndoa, lakini huwezi walazimisha.
Si ndio?
So wao wenyewe ndio watafanya uamuzi wao.
Ndio kuna nilimwambia kwamba awe na uamuzi. Mimi nisimwamulie, wewe usimwamulie.
Mm. Mm.
Awe na uamuzi ndani ya moyo wake unaosema kwamba naenda ama iko namna gani, kwa sababu hata kabla mwenyewe amesema kwamba aliyekuwa hawako katika hali ya ndoa, which means waliachana kidogo, lakini sasa uamuzi anaenda kuamua.
Mm. Ah,
Na mwanadamu anaweza kufanya ukosani na mwenzako, lakini sasa Mwenyezi Mungu wakati anapitia uwazi unaonekana, inakuwa jambo la busara.
mm. Ni kweli.
Sasa wakati uamuzi ataamua vile Mwenyezi Mungu anataka, pengine huyu haikuwa ubavu wake, Mwenyezi Mungu ataondoa.
Mm.
Na kama ilikuwa ubavu wake alafu mikono ya wanadamu, Mwenyezi Mungu ataregesha karibu.
Ni kweli.
Sasa uamuzi ni wake.
Okay.
Vitu hatulazimishi kwa Mungu. Mungu mwenyewe atatenda kulingana na kazi yake vile alivyotuumba.
Mm.
Amen.
Sawa.
Amen.
So guys, tunashukuru sana kwa wenye wamekuwa na sisi pia wakiwatch.
Amen. Amen.
Na I think tunashukuru Mungu kwa chenye imehappen. Na hii ndio ilikuwa aim yangu sana sana kuja hapa kwa Clinton na Pastor waweze kuombewa so that nione Clinton. Ni furaha yangu nikiona Clinton akiweza kufanya kazi, ya tuseme hustle tu mtaani kama kawaida, kama sisi wenye tunajaribu kutembea tembea tukitafuta kazi ama tukihustle, kuliko vile alikuwa amelalisha hapa hivi kwa kitanda. So shukrani zote ni kwa Mungu, na pia tunashukuru pia pastor wetu juu bila yeye kutufungulia ama kutu enlighten hatungeweza kujua hizo vitu zote. So tungezidi tu kulaumu Clinton, but ukweli umejulikana na Clinton ako sawa sasa.
Amen.
So pastor, Nitakutafuta tena uweze kunisaidia upande wangu kule nyumbani sasa.
Amen. Hiyo yote ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye tunamweka mbele kwa kila kitu.
Okay.
Asante.
Okay.
Hasa mimi naomba kuondoka juu nataka
Haina shida, tutaondoka tu na wewe. Mimi pia ninataka tu niondoke, tutaondoka tu na wewe pamoja.
Asante.
So guys, thank you so much for watching.